Assalamu alaikum. Hi everyone. Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na recipe yetu ya leo ni ya fasta fasta, pilau ya nyama ya ng'ombe tamu sana. Natumai mtaipenda hii recipe na pia mtaijaribu. Msisahau kushare na wengine na wao waweze kufaidika. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Pia nawatakia Waislamu wenzangu Ramadhan Karim wa saum makbul. Na pilau yetu ya leo nimeweza kutumia jiko la makaa. Nimetamani pilau ya makaa, yani nimechoka na ma rice cooker, yani majiko ya kawaida haya ma oven sijui. So leo nimeamua tupike na makaa. Chukua mafuta yako vijiko vitatu vikubwa, weka kwa sufuria yako, hakikisha umebandika. Na katika spices si lazima uwe na hizo zangu, utaweka tu ulioko nayo. Utaweka vitunguu vyako ambavyo umevikatakata, hakikisha mafuta yameshika vizuri. Na uwe makini sana vitunguu vyako visiungue, hatutaki viungue manake pilau yetu haitakuwa tamu. Ukishaona vitunguu vyako vimeanza kuchange rangi kidogo, basi utaweka ule mchanganyiko ambao ni wa kitunguu saumu, tangawizi mbichi na cumin seed ambazo ni bizari nyembamba tumezibonda. Yani cumin seed tumeweka ile nzima na tukaweka bado ya unga. Na ya unga nimeweka kijiko cha chai, na pilipili manga nikaweka kijiko cha chai, na pia upande wa ile bizari yani nyembamba nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Tangawizi unaweza kuweka kijiko kimoja kikubwa ambayo ni mchanganyiko wa tangawizi mbichi na kitunguu saumu umebondwa bondwa. Hope mnanielewa. Utaweka carrots kama unapenda, utaweka na pilipili boga ama hoho moja lililoslisiwa. Alafu utaweka na zile nyama zako. Nyama hakikisha umezichemsha zimeiva vizuri. Na kwa leo mimi nimetumia mchele vikombe 2, kwa hivyo maji yangu nitaweka vikombe 4. Natumai mnanielewa. Na baada ya hapo nitaweka viazi vyangu, sio lazima viazi, alafu nikaweka na chumvi kwa sababu ya ladha. Chumvi utakisia, unaweza kuweka kijiko kimoja kidogo, ukiona bado utaongeza tu. Alafu mchele wangu ndio huo niliusokwa dakika 30. Hakikisha pia unauosha vizuri. Alafu mimi nimetumia Fatma rice, unaweza kutumia mchele wowote ule unaopenda. Nimesema nimeusoko, kwa hivyo hakikisha unausoko, yani ndio uweze kufura pia itakuwa bora. Sasa tumeweka mchele wetu, tutachanganya. Usikoroge sana, kuna watu wakiweka mchele wanakoroga. Sasa ukikoroga unatarajia vipi utoke moja moja? Baada ya kuchanganya kiasi, finika, uache tokote. Alafu baadaye unaweza kufungua ukaonja chumvi, maanake usipoonja hutaelewa iko sawa ama imepita. Kuwa makini sana isipite. Kama mnavyoona, baada ya dakika kama 7 hivi mchele wetu hivyo ndio uko, ama wali wetu uko hivyo, yani uko half cooked. Sasa tutaufinika juu, na mimi sina gazeti wala chochote, kwa hivyo nitaweka tu ule mfiniko wangu, alafu nitaweka makaa. Muhimu tu ni wali wa makaa, yani wali wa kufinikwa ama pilau ya kufinikwa. I hope mmenielewa. Na pilau yetu iko tayari. Hakikisha usiufungue mpaka ukauke vizuri kama huo wangu hapo. Yani pilau hii mashallah ni tamu sana. Mwenyewe nilila na pilipili ile yangu ambayo niliwaekea hapa juzi. Yani tamu balaa. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pilau mnaiona. Alafu nyama nimesahau kusema, nyama nimenunua nusu kilo. Mtaniwia radhi na samahanini sana. Na hakikisha wakati unapakua uko makini, yani unakuwa makini. Usipokuwa makini basi wote utafurunyika hapo. Thank you so much. Bye bye.